Ya Movich, hongera kwa ushindi, furaha mlionayo bila shaka. Prince Dube pia kuingia kambani mara tatu.
Hiyo wanasema haina kulia mama. Yaani sasa hivi hakuna mama ananipiga, hapana, ndo tumeanza. Tumeanza na Mashujaa, amekula goli tatu, tunaendelea. Sasa wale ambao watakuwa timu yao itakuwa inachelewa, wataikuta Yanga ambayo itakuwa ina mahatriki mengi. Tumeanza na hat-trick ya leo.
Tumeanza hat-trick ya leo.
Hakuna striker ambaye tangia ligi imeanza hakuna striker ambaye amefunga goli tatu. Prince Mpumelelo Dube ndo kaanza. Na mimi nilikwambia Dube anapitia tu upepo mbaya. Tumempeleka kanisani, ameombewa, sasa hivi amerudi. Kwa hiyo pale ukimloga Dube unaenda kumloga Yesu, na Yesu anazaliwa tarehe 29, birthday yake.
Maombi yashaanza kufanya kazi vile vile.
Na sisi kama Kristo tumembariki Dube kwamba bwana, kuna watu wanafanya fanya figisu sana. Sasa kama anafanya figisu, sisi tunakubariki. Ndicho ambacho kimeenda kutokea. Umeona nguvu ya Mungu imeenda kuonekana. Sasa hivi Prince Mpumelelo Dube yule pale ana goli zake tatu, ameanza. Kuna masteka wameanza, wamecheza mechi kibao, hawana goli tatu. Lakini kuna masteka ambao bado hawajachukua mpira. Sio kama unaelewa. Yeye kafunga goli tatu na kachukua mpira na tumepata ushindi wa pointi tatu. Kwa hiyo ni hali ya kawaida kwa sisi ambao tunaelewa mpira, lakini kwa wale ambao walikuwa na doubt wa Dube ndo basi tena, mtafuteni kazi za kufanya, tuambie wao ndo watafute kazi za kufanya. Prince Mpumelelo Dube yupo, tunaye, tunatamba naye na atafunga sana. Sio hapa, tunatamani hizi tatu mpaka Januari. Kuna watu tunakutana nao Januari hapa. Kuna watu tunakutana nao Januari.
Wakina nani hao? Mnakutana na watu wengi Januari.
Si wale kila ukigeuza hivi kama yoyote, yani Januari, yani mwezi huu tunaweka kikosi chetu vizuri.
Kuna TP Mazembe.
Mwezi Januari sasa ndio tuko vizuri. Tunakaba wote, tunashambulia wote, tunaenda wote. Kama mwalimu anavyokuambia, gusa achia tuende kwa. Umeona leo kile kiweko unaambiwa watu we mwaga lete lete, unasachiwa, unatoa ulichosasi, mwisho siku yanaendelea.
Movich Kibwana Shomari, kikosi cha kwanza, jina lake linaonekana pale.
Nice.
Ana ubonda kweli kweli siku ya leo.
Kibwana Shomari asa alikuwa achezi. Leo sikacheza katika kiwango kizuri. Mchukue pale, anaanza timu yoyote. Sio tu Tanzania, East Africa, Afrika Magharibi.
Ukimjumlisha na mtani.
Anaanza Kibwana, anaanza kule. Kibwana anaanza mshikaji wangu, kwa sababu umeona leo ni fullback namba 2 lakini kauzima namba 3 kakaba. Hadi ukitema mate leo Kibwana alikuwa anaifukia chini, unaambiwa pap. Anakuambia turuhusiwi kutema mate hapa mjini kiwanja. Na leo tulikuwa kwenye uzinduzi wa kiwanja KMC Complex Mwenge, katikati ya jiji. Ukichungulia kushoto mwendo kasi, ukichungulia huku magorofa, ukichungulia kule magorofa. Tunataka nini wananchi? Tunajiachia, tuna raha ya kucheza mjini ndo kama hivi. Pagusa achia twende kwa kule. Makelele yalikuwa ni mengi tulipokuwa tunacheza, ukicheza kidogo huku unasikia chwa, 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 polini polini, lakini huku usimuona mjini huku mara oni mara nini, maisha yanaendelea. Lakini pia niwapongeze mashabiki wenzangu, tumejitokeza kwa wingi leo. Tulikuwa tuna hamu ya kuiona timu yetu, ndio hii hapa wanasema kaa kwenye kodi, na tumekaa kweli kwenye kodi, maisha mengine yanaendelea ndugu yangu.
Licha ya wananchi kupata magoli matatu, lakini magoli mawili yalionekana kuwaumiza sana wananchi.
Of course ni makosa ambayo yataendelea kufanyiwa kazi, lakini big up kwa safu ya ushambuliaji, kwa sababu tumetengeneza nafasi nyingi, lakini tumezitumia nafasi ambazo zipo. Kila nafasi, kama tungetumia nafasi moja tulikuwa tumefungwa, kama tungetumia nafasi mbili ilikuwa ni sare. Lakini umeona kila mpira ambao ulikuwa unakuja eneo letu la umaliziaji leo ilikuwa liko fantastic kweli kweli. Kwa hiyo kwangu mimi ni pongezi, lakini sasa tukishamaliza mbele, kwa sababu timu ilikuwa haijapata matokeo, tumefungwa na Azam, tumefungwa na Tabora. Mechi inayofuata ndio ilikuwa ni mechi nyingine ambayo imegairishwa, lakini mechi hii ilikuwa ni mechi baada ya vile vipigo. Kwa hiyo timu mentality yake, winning spirit ilikuwa iko chini zaidi. Kwa hiyo unahitaji kuviboost hivyo vitu kwanza, alafu tuende na mambo mengine. Mimi napenda sana kutazama mpira Ulaya. Tumeona Chelsea kabla haijawa bora ilikuwa inafungwa. Imetoka kufungwa ikawa inashinda mara goli moja, mara 3-2, taratibu taratibu mara inaenda inajitengeneza, inakuwa vizuri. Kwa hiyo hata sisi Yanga umeona sasa hivi tumeenda kwenye ushindi. Sasa tutaenda kuangalia namna ya kujizuia zaidi, lakini makosa ya leo lazima tutoe credit pia kwa kipa. Wengi watamlaumu, of course ni kweli, lakini sasa kajitahidi. Hakuna kipa ambaye afungwi magoli. Kuna mechi ambazo zinaisha 3-2, kuna mechi zinaisha 4-3, kuna mechi zinaisha 5-6, 5, yani hivyo. Kwa hiyo cha msingi ni kuhakikisha tumeondoka na ushindi. Kwa hiyo credit kwa kila mchezaji. Makosa ambayo yametokea ni makosa ya kiufundi, makosa ya kimchezo, tutayaweka sawa.
Nikushukuru sana Movich.
Shukrani.